Kuna hii ndoto ya kuota kuni. Unaweza ukaota kuni, mwingine anaota anaokota kuni, mwingine anakata kuni, mwingine amebeba kuni. Hii ndoto inakuwaga na maana kuu mbili tu. Mtu anayeota amebeba kuni, zinaweza kuwa zimefungwa kwenye bando, anaweza kawa amezikusanya mahali, basi mtu huyo anapewa taarifa na Mungu juu ya maagano ya kifamilia. Yaani kuna tabia na roho za kifamilia zinakuwa bado zinamfuatilia kwenye maisha yake. Namba moja. Namba mbili, mtu huyu anakuwa anapewa taarifa. Kwa mfano yule ambaye anakata kuni, anakuwa ni mtu aliyeaminiwa na Mungu kwa ajili ya kubadilisha tabia za watu zilizoshindikana. Yaani unaweza ukawa ni mtu mwenye neema ya kubadilisha wahuni wakawa watumishi wa Mungu, kubadilisha watu waliokubuu kwa tabia fulani wakawa ni watu wema. Naomba basi nikufundishe maarifa haya kupitia neno la Mungu. Namba moja, nimesema mtu ambaye anaweza tu kubeba kuni, anaweza kama amejitwisha kichwani, ameshikilia mkononi, lakini ni kuni. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22 mstari ule wa 7, tunamwona mtu anaitwa Isaka. Isaka anamwambia baba yake Ibrahim, moto tunao na kuni pia tunazo, nimebeba, lakini mbona mwanakondoo haonekani wa sadaka? Unaona hapo, aliyekuwa amebeba zile kuni ni Isaka. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 7 mstari wa 18, utaona Biblia inasema watoto wanakusanya kuni, baba wanawasha moto na wanawake wanakanda unga. Hapo utaanza kuona ni kama kazi wamegawanywa, lakini ni agano la makubaliano ya utendaji kazi wa kifamilia. Ndio maana Yesu akaja akamaliza kwenye kitabu cha Luka akasema, ikiwa haya wameyatenda katika mti ulio mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Maana yake kuni. Uliokauka maana yake ni kuni. Kwa nini nasema hivi? Pale Yesu alianza kuambia, enyi wamama wa Jerusalem, jililieni ninyi na watoto wenu. Kwa nini aliwaambia hivyo? Kwa sababu alikuwa anajua shida kubwa ambayo ipo ni kwenye asili ya familia na nyumba zao wenyewe. Kwa hiyo ukiona umebeba kuni, kuna katabia fulani kanatokea huko kwenye asili ya nyumbani huko, kanaweza kakawa bado kanakufuatilia. Ni karoho fulani kanaweza kawa bado kanakufuatilia. Na kuna muda mwingine mtu anaweza akakuletea kuni, akakukabidhi kuni. Kama ni ndugu yako, inamaanisha yeye ndo kachukua kuni akakukabidhi wewe. Inamaanisha wewe uliokabidhiwa kuni una jukumu la kumbadilisha mtu huyo, kwa sababu mtu huyo anakuwa bado kuna roho zinamsumbua. Hapo nadhani umenielewa. Inamaanisha kuna roho zinamsumbua na kupitia wewe ndio unaweza ukumsaidia. Ndio maana amekuchukua kuni mahali amekukabidhi wewe. Maana yake wewe unaweza kumsaidia kutoka kwenye hiyo changamoto. Lakini maana ya pili nimesema ni yule mtu ambaye anaona anakata kuni, anasenya kuni, anakusanya kuni. Mtu huyu huwa ana neema ya utumishi ndani yake. Mwingine anakuwa ni mwinjilisti, mwingine anaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu, mwingine anakuwa na neema tu, yani anaweza kuwa sio mtumishi wa Mungu, ila akikaa na watu wenye tabia za kihuni ana uwezo wa kuwabadilisha. Wenye tabia za umbea ana uwezo wa kuwabadilisha. Wale ambao wana tabia mbaya mbaya, mtu huyu anakuwa na uwezo wa kuwabadilisha, na ndani yake anakuwa na ile power ya kuwa influence. Kwa ndoto ya kuni ukiota, usichukulie tu kawaida. Ndoto hii huwa inaambatana na sadaka, kumtolea Mungu sadaka. Usiache sadaka. Soma Biblia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Kama una neema ya kusoma Biblia utagundua kila zilipoonekana kuni ilikuwepo sadaka ya kuteketeza. Ndio maana Biblia inasema hata Eliya akawaambia, andaeni madhabahu mbili, leteni ng'ombe. Wakaweka kuni pale. Walipoweka kuni, kuna ng'ombe alitolewa sadaka. Angalia wakati ule hata wakina Kaini na Abeli, palipokuwa na kuni, sadaka ilifuata. Kwa unapoota kuni, hata kama unasenya kuni, hata kama umeota tu kuni kwamba umezibeba, kumbuka kutoa sadaka, kwa sababu inaweza kuwa ni maagano ya familia na ukoo, na Mungu amekukumbusha ili uweze kujitoa kwenye zile madhabahu kwa sadaka. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na wewe ikiwa ni mara yako ya kwanza kuingia na kuniona, usiache kusubscribe.
Lakini pia unaweza ukagusa link kwenye bio yangu ikakupeleka moja kwa moja, ukajiunga moja kwa moja kwenye WhatsApp channel yetu. Pia unaweza ukaskani RQ code hapa inapomalizia video hii, utakuwa mwanafamilia. Tutaomba pamoja na tutajifunza kufasiri ndoto. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.